Mtazamaji, karibu tena upande huu tuweze kuzungumzia masuala ya divorce, talaka. Kwa heri, nimechoka kuishi na wewe. Karibu sana studioni.
Asante sana.
Yaani binadamu sisi ni watu wa ajabu. Umefanya vigelegele, umetoa mahari, umefungisha harusi, alafu baada ya muda siwezi tena.
Siwezi tena. Hayo ni mambo ya kusikitisha, lakini kwa wanadamu ni mambo yanatendeka na tunafaa tuyachukue kwa wepesi. Tusiyachukue kwa uzito mwingi sana, kwa sababu tukiyachukua kwa uzito mwingi yanatuvunja. Ehe.
Pengine wewe binafsi umeshapitia swala hilo?
Kuna watu najua wamepitia masuala kama hayo na wamepitia mambo kama hayo, na unakuta yanawaharibu sana, yanawavunjavunja na wanatokelezea hapo wakiwa watu wamevunjika.
Naam.
Na ni muhimu tujue hata jambo hilo likitendeka, ni vipi tutaishi vizuri na tutaishi maisha ya ushindi hata baada ya talaka.
Na katika pitapita zako, na bila shaka wengi wakikuuliza ushauri, nini hasa kinachompata ambaye ametalikiwa, ametoa talaka, hasa ule muda wa miezi 12 ya kwanza?
Kwanza kuna kitu inaitwa mtu kwanza anaingia kwa hali ya kukataa, kwa kimombo tunaita denial. Unakuta mtu hajakubali kimetendeka na anakaa katika hiyo hali ya kukataa na haamini kwamba imetendeka. Kwa hivyo anaweza kukata katika hali hiyo kwa muda mwingi sana,
Anashinda akipiga simu, akituma text.
akituma text, akijaribu. Na kitu cha pili, baada ya denial, anaingia pahali pa kukuwa na uchungu mwingi moyoni. Yaani anakuwa na uchungu moyoni, anakuwa na chuki moyoni, anakuwa na hasira na ni stage fulani analaumu, anajilaumu pia, analaumu watu na anakuwa mtu ambaye ana chuki nyingi sana.
Kama analaumu dunia,
Alafu stage ya tatu mtu hupitia ni unaanza kukubali sasa.
Naam.
Inaitwa acceptance kwa kimombo. Yaani imetendeka na basi nimekubali imetendeka. Na ukiingia katika hiyo hali ya acceptance, yani umekubali, basi unakuwa umeanza kupona moyo.
Naam.
Moyo wako unaanza kuwa mwepesi. Na ukianza kuwa mwepesi, basi hapo unaingia hali ya kusamehe. Unamsamehe yule mtu. Na ukimsamehe yule mtu, basi unakuwa ni mtu mwepesi. Unajua watu wengi hudhani kusameheana unajisaidia sana.
Naam.
Unamsaidia sana yule mtu ambaye umemsamehe. Lakini kumsamehe mtu haumsaidii yule mtu sana.
Naam.
Unajisaidia wewe. Kwa sababu unaondoa ule mzito, ule mzigo na uzito wewe ndio unaubeba, basi unakuwa mtu ambaye ni pepesi.
Naam. Wewe ndio unaubeba yani.
Na baada ya hiyo unaingia katika hali nyingine ya kujikubali.
Naam.
Unajua jambo kama hilo likitendeka pia mpaka hujikubali.
Naam.
Unajikubali, unasema ni sawa sasa. Nimejikubali mimi nimeachwa na mpaka nianze mwanzo mpya. Unajua mimi husema hivi, ni mpaka tujue kushika vibali za Mungu na mkono wazi.
Naam.
Zikikwenda zimekwenda, zikirudi basi ni zako.
Naam. Naam.
Usikuwe mtu wa kushikilia. Unashikilia tu, unasema hapana, siwezi kubali, wachilia. Na vile nilisema pale mwanzoni, ukimwachilia mtu kutoka kwa moyo wako, si kana kwamba unamchukia, si kana kwamba huyo mtu ni mbaya. Hapana, inamaanisha kwamba wakati wake kwa maisha yako umekwisha, na wakati wake kwa maisha yako ukikwisha, basi kubali umekwisha na muachilie.
Kuna masuala mengine ambayo yanaandamana na talaka, eh? Vile jamii inavyokutizama. Yule naye alishindwa, ataweza tena, atakuwa mke wa nani? Yule mume bwege, ataweza tena, aibu, mambo kama hayo, eh?
Kweli kabisa. Aibu.
Mtu unakabiliana vipi?
Moja, mpaka ujikubali jinsi ulivyo na usijifafanue vile na mawazo ya watu.
Wewe kuwa mtu tofauti, umeumbwa mtu tofauti, wewe ni wewe, wewe sio kile watu wanasema.
Naam.
Na watu watazungumza, wataongea mambo mengi, lakini usikubali mambo hayo ya kuvunje moyo.
Wewe ndio mwenye kiatu.
Wewe ndio mwenye kiatu. Kwa hivyo hata wakizungumza, wataozungumza, usiku watalala.
Na kivaa.
Lakini dawa yao ni moja.
Naam.
Dawa ya wale watu wanapenda kuchochea vitu na kusengenya, dawa yao ni moja tu.
Ipi?
Dawa yao ni wewe kufaulu.
Naam.
Wewe ambao umeathiriwa, faulu. Unaona? Faulu. Penda tena.
Penda tena.
Penda tena. Usiogope kupenda.
Hilo ndio swala lingine nataka kuuliza. Umetiwa vidonda. Ai, itakuwaje basi usio uoga? Utakuwa basi vipi usishuku? Huyu ama itakuwa
Dawa ya moto ni moto.
naam. Hata kwa mapenzi.
Hata kwa mapenzi. Wacha niseme hivi. Unajua, heri kupenda kuliko kuishi na chuki.
Naam. Kweli.
Kwa sababu ukiishi na chuki hamna raha.
Hamna raha.
Heri kuwe mtu wa kupenda. Mimi husema hivi, kafadhaliko nipende mara 10 ama 20 kuliko nikuwe na chuki mara 10 ama 20.
Naam. Naam. Afya kwako ya kiroho, kiakili.
Afya kwako ya kiroho, kiakili, hata uzeeki haraka. Unajua ukiwa na chuki unazeeka haraka. Kwa sababu unakaa mtu amenuna tu wakati wote umenuna. Hapana. Kuwa mtu wa kujaribu tena.
Naam.
Imetendeka, imetendeka. Na unajua ni mpaka tukue watu wa kuamka haraka baada ya kuanguka.
Naam.
Usikubali kukaa tu pale chini, kubali kugandamizwa na hilo jambo. Hapana. Kuwa mtu wa kuamka haraka na kusonga mbele.
Aya. Kuna wengine wakisikia, oh, unajua mimi nilikuwa nimetoa talaka, niliacha mke wangu, nilimwacha mume wangu. Wewe mshukiwa mkuu. Alafu nitaka mimi sasa. Hivyo vinakwenda vipi?
Unajua mtu akiondoka basi hakuwa wako, akikwenda basi hakuwa wako, mwache aende. Yule ambao ni wako atakuja na
Huyu anayekuja sasa ndo nasema anakuja lakini wewe ni mshukiwa, maana yake sasa kama ulimwacha ama uliachwa, zile tabia zilizosababisha tatizo hilo kama zipo bado, na tutajuaje hazipo hizo tabia?
Unajua jambo kama hilo likitendeka, ni vizuri kama wewe ujiangalie katika moyo wako na urekebishe vitu ambavyo vilifanya ndoa yako ivunjike. Rekebisha hivyo vitu, na ukisharekebisha hivyo vitu, unajua kuna ndege anaitwa eagle.
Naam.
Kwa Kiswahili anaitwaje huyo? Eagle. Eagle akichoka anapanda juu kwenye mlima na anaondoa manyoya yake yote. Anaondoa manyoya yake yote na anakaa pale.
Naam.
Yale manyoya yanamea tena upya. Yaani anakuwa ni kama tena ndege mpya, anakuwa na nguvu mpya. Jambo kama hilo likitendeka, panda juu kama eagle, panda kwenye mlima, ondoa vile vitu vyote ambavyo vilikukwaza, ondoa ule ubaya, ondoa lile jambo lilifanya ndoa yako ivunjike, ondoa zile tabia zote, alafu kaa pale kwanza, usikimbilie, kaa pale, mea manyoya mpya, mea tabia mpya, mea nguvu mpya, na baada ya hiyo unaweza ukapuruka.
Naam. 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 Sasa baada ya hapo sasa unaweza hata mshawishi mtu mwingine akubali.
Unaweza tamshawishi mtu mwingine kwa sababu ushapitia hayo na ushasoma. Ni kama umepitia masomo fulani. Ukishapitia masomo, umefanya mtihani, umepita mtihani. Na ukipita huu mtihani utakuwa mtu ambaye anafaa kuliko yule mtu wa zamani.
Na yule ambaye anaye anakata kauli ama yani anamtizama anasema wewe bwana wewe ulitoa talaka. Watu kama hao utawaeleza nini wanapotafutwa na watu ambao walitoa talaka?
Wanapotafutwa na watu ambao walitoa talaka hawa,
Yani kama mtu single, kijana amepata msichana ambaye alitoa talaka.
na wacha nikwambie, utashangaa kana kwamba hawa watu ambao walitoa talaka wanaweza hata kupenda zaidi.
Naam. Wamepata funzo.
Wamepata funzo, wanaweza kupenda zaidi, wanaweza kufurahisha zaidi, wanaweza kufanya Unatabasamu kila siku tu.
Naam. Kuliko yule mtu fresh fresh.
Kwa sababu wale wamepitia masomo na wamepita.
Naam. Mhm. Aha. Sasa baada ya kutalaka umepata huyo mtu mpya, kuna watoto labda, pengine hakuna watoto ama kuna watoto, kuna masuala ya mali, eh? Kunakuwa na vurugu sana. Vipi mtu unakabiliana na vurugu hilo lote? Mm?
Mimi husema hivi, kama Mungu amekupa nguvu, wewe sio kiwete ama hauji, wewe sio mtu ambaye kilema, uko na nguvu za kufanya kitu.
Naam.
Hivi ni vitu vya dunia, usivipiganie sana. Kama Mungu amekupa nguvu, tengeneza vingine.
Ah, niache nyumba, magari.
Mambo ya dunia hayo.
Ah, heri tulie ndani ya Range Rover.
Sikiliza, afadhaliko amani ya moyo kuliko kuishi na huzuni na chuki na kushinda ukivurugana na watu.
Ama haya. Naam. Naam. Mhm.
Kama uko na nguvu na uwezo wa kutengeneza vingine, atengeneza vingine.
Mhm. Na watoto hawatengezwe mara mbili.
Tengeneza. Watoto ni wako. Watoto ni wako. Wale watoto wachunge na wacha wajue wewe na wapenda, na wewe watekelezee mahitaji yao kama mzazi.
Kwa hawa wazazi wengine ambao yani huyu anasema nataka kuwachukua, huyu anasema hapana, mimi ndio mama, mimi ndio baba. Eh? Hilo vurugu lina maana kweli?
Unajua halina maana kabisa.
Naam.
Ni mpaka watu wakae chini kama watu wazima na waelewane na washirikiane pamoja, kwa sababu hawa watoto mlioleta kwa dunia nyinyi wawili.
Naam.
Kwa hivyo kaeni mshirikiane pamoja na muwalee mkiwa pamoja. Hiyo kupigana manini machuki haifai, sio nzuri, haifai na haisaidii watoto, kwa sababu wale watoto siku moja watakuwa wakubwa na wanaona haya mambo na watakuuliza maswali, utayajibu yale maswali.
Naam. Naam. Mhm. Kweli umewakoroga akili, umewapa shinikizo la mawazo.
Kweli.
Haya, kuna wale kina mama yani. Sasa wewe ndio umeona tulishaachana, mimi wacha nioe. Unapata watu kwa geti la kanisa, hauoi.
Watu wanashinda kusema hauoi.
Eh.
Unajua watu pia wanaweza kuharakisha na kukufanya uvunjike moyo.
Naam.
Nimesema ni vizuri tukue watu wa kujiamini na kujielewa, na tusikue watu ambayo wanafanya mambo kwa sababu wanasukumwa na watu. Watu wana mawazo yao na kila mmoja ana haki ya kuwa na mawazo yake, lakini maisha ni yako.
Kama unafanya ulikuwa katika hali ya talaka, unataka kuoa nini, kuna haja ya kurudi kuambia yule mwenzako ambaye wa kitambo, unajua mi naoa sasa, nini, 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 nini.
Kama mmeachana na mmeachana hata kisheria mmeachana, hamna haja, uko huru.
Kuzuia vurugu, labda watoto vipi ile wakiwa ndani.
Kama kuna watoto ndani na ni watoto unawazungumzia, unawaelezea yale yalitendeka ni yametendeka, lakini bado mimi ni baba yenyu ama mimi ni mama yenyu, mimi nawapenda na hii ndoa hii ilishindikana na mpaka nisonge mbele, lakini mnataka mjue ya kwamba mimi nawapenda, mimi nitakuwa hapo, nitawatekelezea mahitaji yenyu, wataelewa.
Naam. Haya, na swali la mwisho tukifunga, eh? Sasa kuna wale ambao sasa hivi wanafikiria ni mwache nisimwache. Mtu ajipe muda gani kuamua imekwisha imekwisha?
Unajua sio ya kwamba tunataka watu waachane.
Ah, si nia yetu.
Nia yetu ni watu waishi kwenye ndoa na wafaulu kwenye ndoa na waishi maisha mazuri, na hata Biblia haikubali kuachana tu bila sababu.
Naam.
Nimesema sababu ya kwanza inakubalika ni kama umefiwa.
Naam.
Sababu ya pili inakubalika ni kama yule mtu amekuacha na amekwenda zake, na amekuacha amekwenda zake.
Naam.
Sababu ya tatu inakubalika ni kama kuna yule mtu kuna ameingia na mahusiano mwingine na vitu
Anakudanganya. Mpata mpango wa kando ama vita.
anakudanganya vitu kama hivyo. Yeah. Lakini kwanza kitu kama hiyo kitendeka, kwanza kaeni chini, jaribuni msuluhishe hiyo kama watu wazima.
Naam.
Nimeona watu wameishi katika ndoa na jambo limetendeka kama hilo, Na wamelitatua wao wawili kama mke na mume, wamelitatua na wakakuwa washindi, na ndoa yao ikapata uzito na nguvu na umaarufu zaidi.
Naam.
Lakini kuna wale ambao hawawezi.
Imekufa, uhusiano umekufa.
Kama kuna ule umekufa, na ukiona ule umekufa hawezi kufufuka mpaka ujue kile kitu kimekufa na kile kijakufa.
Naam. Naam.
Na kile kimekufa, basi kama kimekufa kina uhai, hamna maana.
Naam. Shukran sana Bwana Philip Kioko kwa ushauri huo.
Asante.
Mtazamaji, ndio tumefika ulingo ama mwisho ama tamati ya taarifa hizi na mahojiano hayo kwenye K24 Wikendi. Kesho ni siku. Shukran sana kwa kuwa nasi, endelea kuwa na K24.